Kupitia tangazo la ajira kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto linalowataka waombaji wa nafasi za kazi kutuma maombi kwa njia ya mtandao, ifuatayo ni njia ya kuwawezesha kutuma maombi hayo. Fungua uwanja wa kuperuzi mtandaoni na kisha ingiza anwani ya maombi ya ajira kwenye mtandao iitwayo ajira.moh.go.tz. Mwombaji anatakiwa kujaza fomu zinazoonekana kwa kufuata maelekezo husika. Mwombaji atatakiwa kujaza jina la kwanza, la pili na la mwisho. Kisha atajaza tarehe ya kuzaliwa pamoja na kuchagua jinsi yake kwa kubofya kitufe kimojawapo kulingana na jinsi yake. Mwombaji anahimizwa kutaja endapo ana ulemavu kwa kubofya kitufe cha ndio au hapana. Kisha anatakiwa kujaza namba ya simu kwa kuanzia na namba 0 kama inavyoonekana hapo kulingana na mtandao anaotumia. Kisha kujaza anwani ya posta, barua pepe na kuchagua mkoa ambao wanaishi. Baada ya hapo, mwombaji anatakiwa kubofya kitufe cha continue ili kuendelea na hatua nyingine ya maombi. Mwombaji wa ajira anatakiwa kujaza taarifa za msingi za elimu yake kwa kujaza namba ya usajili ya mtihani wa kidato cha 4 kama inavyoonekana kwenye fomu, kujaza shule ya sekondari aliyosoma, kuchagua kiwango cha juu cha elimu alichonacho na kujaza chuo alichosomea, kisha kubofya kitufe cha continue kuendelea na hatua nyingine ya maombi. Mwombaji anatakiwa kujaza maombi ya kazi kwa kuchagua kada anayoitaka kulingana na tangazo lilivyosema. Mwombaji atatakiwa kuchagua mikoa mitatu anayopendelea kufanya kazi kwa kufanya chaguo tatu za mikoa. Mwombaji anatakiwa kupakia nyaraka muhimu zilizotajwa kwenye tangazo la ajira kwa kupakia barua ya maombi, nakala ya cheti cha kuzaliwa, nakala ya cheti cha elimu ya kidato cha 4, nakala ya cheti cha elimu ya kidato cha 6 kama amesoma elimu ya juu ya sekondari, nakala ya cheti cha taaluma, nakala ya wasifu wa mwombaji yaani CV, nakala ya cheti cha usajili wa taaluma, leseni, picha ya passport kwa format ya JPEG, kisha kubofya kitufe cha continue ili kuendelea na hatua nyingine ya maombi. Kabla ya kutuma maombi, mwombaji anatakiwa kujihakiki na maombi yake kama yako sawa kabla ya kutuma kama inavyoonekana hapa. Nyaraka zote zilizopakiwa kwenye mtandao zitakuwa zimewekewa alama ya tiki kuashiria kuwa zimepakiwa kikamilifu. Baada ya kuhakiki maombi kama yapo sawa, mwombaji anatakiwa kubofya kitufe cha apply kutuma maombi na kuletewa taarifa application sent successful kuashiria kwamba maombi yametumwa. Endapo maombi yako hayatatumwa, unashauriwa kuomba upya au kurejea kujaza sehemu ambayo imerukwa. Kama utapata tatizo la kitaalamu, usisite kuwasiliana na wataalamu wetu kupitia namba za hapo juu. Tangazo hili limetolewa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.